Salimie watu. Pamoja.
Pamoja pamoja.
Mungu amekufanyia nini?
Mungu kanitendea miujiza mizuri kwangu, nashukuru alhamdulillah. Nilikuja hapa kanisani, kwa kweli nilikuwa hali sio nzuri, nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ganzi mwili mzima, nilikuwa siwezi kupika wala kula chakula na kutia mdomoni kwangu, hata kufua nilikuwa nashindwa kufua, lakini nimeletwa hapa kanisani, alhamdulillah, Yesu kanitendea miujiza mizuri, naendelea vizuri, ganzi imetoka. Nimezunguka mahospitali mpaka nasusa kumeza vidonge, na hapa ninaposema ninazo dawa hizi hapa ambazo nimesusa kumeza, simezi tena hivi vidonge.
Makofi kwa Yesu jamani. Makofi kwa Yesu. Yanawezekana, hayawezekani? Kwa hiyo
Yaani baada ya kususa vidonge kumeza, nimekuja hapa kanisani, situmii kidonge hata kimoja, ganzi imeisha.
ganzi imeisha. Mwili unaona.
Sasa hivi natembea kwa miguu kutoka hapa kanisani hadi Magomeni Mikumi, na kama natembea, lakini natembea hapa kwa miguu kutoka kule. Jana nimekuja kanisani, sikuwa najua kama Jumamosi hamna ibada, lakini nimekuja mpaka hapa madhabahuni, nimesujudu nikarudi kwa miguu kutoka nyumbani, na leo nimetembea mpaka hapa naponiona miguu yani iko vizuri kabisa. Kweli nashukuru Mungu. Asanteni sana hapo kanisani kwa kunipokea vizuri.
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo hizi dawa vipi sasa?
Mezi tena hizi vidonge. Kwa kweli wenzangu na waombeni, mkishaumwa usikimbilie sana kwa waganga. Kwa kweli mimi sikwenda kwa mganga wowote, lakini nimepokea uponyaji hapa kanisani. Nashukuru, asante. Halafu la pili, juzi Ijumaa kuna bibi ambaye alikuwa mpangaji mwenzangu, akamuita mwanangu akamwambia, mama yako ameteseka kiasi kikubwa sana. Akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akasema yani yule mama alikuwa analinga sana, yani analipa kodi ya nyumba yeye mwenyewe, anakula yeye mwenyewe, yani akija baba mwenye nyumba yetu anamuelewa sana. Kwa nini? Hawa anatumia uzuri wa kwako wewe mwanao, mbona hatumuelewi sana yule mama inakuwaje? Basi yule mama kateseka sana kupitia mimi. Mtoto akarudi analia, anakuja nyumbani ananiambia, mama, kumbe aliyekuwa anakutesa ni mama fulani. Leo kaniita kaniambia hivi, nilienda kwenye basi wazi wazi live bila chenga.
Kaongea wazi wazi. Na sasa hivi unaendeleaje?
Asante Yesu. Sasa hivi naendelea vizuri na niko fresh kabisa, sina matatizo kazini.
Makofi kwa Yesu. Pamoja pamoja. Kwa hiyo sema tuzifanyaje sasa? Tuzifanyaje hizi dawa?
Hizi hata kuzitupa naweza nikazitupa, au kama kuna mtu anajisikia ganzi ya hedhi
Wameshapona wote katika jina la Yesu.